Rais wa Uganda Yoweri Museveni anaendelea kuongoza katika matokeo ya awali ya uchaguzi uliofanyika nchini humo Alhamisi tarehe 14 Januari mwaka 2021. Tume ya uchaguzi nchini humo katika matokeo ya awali imesema Rais Museveni anaongoza kwa asilimia 63 huku mgombeaji wa upinzani Robert Kyagulanyi almaarufu Bobi Wine akiwa wa pili kwa asilimia 28 baada ya kuhesabiwa kwa asilimia 29 ya kura zote. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Simon Byabakama aliwahakikishia Waganda kwamba matokeo ya uchaguzi yamewasili katika kituo cha taifa cha kuhesabia kura licha ya kutokuwepo huduma ya intaneti. Museveni mwenye umri wa miaka 76 na ambaye ameiongoza Uganda kwa takriban miaka 35 hajatoa kauli yoyote hadi kufikia sasa. Kwa upande wake, Wine amedai kushinda katika uchaguzi wa urais na kukataa matokeo hayo ya awali yanayoonyesha Rais Museveni anaongoza katika kinyang'anyiro hicho. Akizungumza na wanahabari nyumbani kwake, mwanamuziki huyo aliyegeukia siasa na kuwa maarufu miongoni mwa vijana amepinga matokeo yanayoendelea kutangazwa anayosema si ya haki.
I call upon all Ugandans to reject the blackmail. We have certainly won this election and we've won it by far. General Museveni and his small clique of oppressors are trying yet again to impose themselves on the people of Uganda. The people of Uganda will and must reject the blatant usurpation of their will and their voice.
Hali hii inajiri huku mitaa ya jiji kuu la Kampala ikishuhudia utulivu huku maduka yakisalia kufungwa japo kuna wanajeshi wanaoendeleza kupiga doria. Marekani, Umoja wa Ulaya, Umoja wa Mataifa na makundi ya haki za binadamu yameendelea kuelezea wasiwasi kuhusiana na uadilifu na vilevile uwazi wa uchaguzi nchini humo. Uchaguzi wa Uganda ulifanyika wakati serikali ilikuwa imezima intaneti na mitandao yote ya kijamii, huduma ambazo zimeendelea kufungwa hadi sasa kwa siku ya tatu mfululizo. Kampeni za uchaguzi nazo ziligubikwa na ukandamizaji wa wapinzani na wafuasi wao uliofanywa na vikosi vya usalama. Wine mwenye umri wa miaka 38 na anayepeperusha bendera ya chama cha National Unity Platform akitiwa mbaroni mara kadhaa, kuzuiwa nyumbani na kujeruhiwa huku baadhi ya wafuasi wake wakiuawa. Matokeo kamili ya uchaguzi huo yatatolewa Jumamosi tarehe 16 Januari mwaka 2021. Kulingana na tume ya uchaguzi nchini Uganda, wapiga kura milioni 18 walitarajiwa kushiriki upigaji kura kulingana na sajili ya wapiga kura katika taifa hilo lenye jumla ya watu milioni 44. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.